Kad madha amsuk wa asa ghadan lighairik, jana yako imepita na huenda kesho ikawa ni ya mwenzako. Siku ambayo ulikuwa na uhakika nayo ni ile siku ya jana ambayo iliyomalizika, lakini siku ambayo kwamba ni ya kesho, kila mwanadamu hakuna ambaye anayefahamu. Je, kesho ni ya kwangu? Je, kesho nitakuwa hai? Yote haya yapo katika mikakati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana nasema jana yako ilipita, lakini kesho huenda ikawa ni ya mwenzako wala siyo ya kwako. Tadhakkar akhi almu'min, kumbuka ndugu yangu Muislamu, annaka fi rahilin an hadhihi dunya, hakika wewe upo katika kuondoka katika hii dunia, kama aliondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumtakasa akimwambia mtume wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad uko juu ya tabia njema, uko juu ya wale watu ambao wenye tabia nzuri. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alidiriki kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako Muhammadi wewe ni maiti mtarajiwa, maana yake utakufa na wale wafuasi wako ambao ni ummati Muhammad kadhalika watakufa. Kwa hiyo kama aliondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tambua mimi na wewe tupo kwenye safari ya kuondoka katika hii dunia. Fa idha asbahta fala tantadhiri almasa, unapoingiliwa na asubuhi usiwe na imani ya kwamba utaingiliwa na jioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa fursa, anapokupa wakati, utumie wakati kama ule. Usiseme ya kwamba haya madhambi niliyokuwa nayo, haya makosa niliyokuwa nayo, wakati nitakapokuwa mzee nitaamua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitaamua kutubia kwa Allah Jalla fi ula. Ndugu yangu, unajidanganya. Huu wakati ambao mimi na wewe twauchezea upo chini ya mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoingiliwa na ile asubuhi, basi yale makosa na madhambi uliyoyafanya kipindi cha jana, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na imani ya kwamba hauwezi kujua kama jioni utaweza kufika. Wa idha amsaita fala tantadhiri sabah, na unapoingiliwa na jioni usiwe na imani ya kwamba utafika kipindi cha asubuhi. Ni wangapi ambao waliingiliwa na asubuhi wakaweza kufanya shughuli zao, wakaingiliwa na mchana wakafanya mambo yao, wakaingiliwa na kipindi cha usiku wakayafanya mambo yao, lakini inafikia salati subhi, mtu anaamshwa kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya Allah. Mtu yule hatingishiki wala haitiki, maana yake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unapoingiliwa na jioni, Usiwe na imani ya kwamba utaingiliwa na asubuhi. Yale uliomkosea Allah kipindi cha asubuhi, kile kipindi cha jioni, rudi kwa Allah, tubia kwa Allah, huenda ikawa ndiyo jioni yako ya mwisho, usiweze kuiona siku mpaka ile siku ya Kiyama. Wa khudh min sihatika lisaqamik, na ichukulie afya yako ni kama mfano wa mtu anapokuwa mgonjwa. Ile afya ambayo leo unaringa nayo, ile afya ambayo leo unatamba nayo, usikae ukawa na kiburi, ukawa na jeuri. Ile afya yako, kuwa na mawazo na fikra, ndiyo kama maradhi yako. Maana ya wakati wowote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuichukua nafsi yako na kwenda kuanza maisha ya barzakh, maisha ambayo ni ya kaburini. Wa min hayatika limautik, na uchukulie uhai wako ndiyo kama mfano wa kufa kwako. Fa innaka ya abdallahi, hakika yako wewe mja wa Mwenyezi Mungu, la tadri ghadan masmuk, hauwezi kujua kesho jina lako litakuwa ni jina gani. Ndugu yangu katika imani, leo nipo hai naitwa Isa, leo upo hai waitwa Muhammad, leo upo hai waitwa Ruqayya, waitwa Zainab. Lakini wallah, wakati ule unaondoka duniani, kuna mambo unapokonywa yanaondolewa katika milki yako. Jambo la kwanza ambalo litaweza kukukumba wewe na mimi wakati umekufa, hauitwi tena kwa jina lako. Adhuhuri unahitajika kuswaliwa, uende ukasitiriwe kwenye tumbo la ardhi. Watu wanaulizana, marehemu ataswaliwa saa ngapi? Maiti itakwenda kuzikwa saa ngapi? Wale ambao walikuwa wakikuita Isa leo wanakuita marehemu. Wale ambao walikuwa wakikuita Muhammad leo wanakuita maiti. Ndugu yangu katika imani, hauwezi kujua kesho jina lako litakuwa jina gani. Kabla jina lako halijabadilika, tengeneza akhira yako, tengeneza amali zako, badilisha matendo yako maovu, uyafanye matendo yale yaweze kuwa mema ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Unapokuwa umekufa, cha pili ambacho unachopokonywa, yule mke wako alikuwa ukimpenda, mke wako ambaye alikuwa ukimthamini, ukimuona ni dhahabu, ukimuona ni lulu, ukimuona ni marjani, wallahi anaanza kukaa idda miezi 4 na siku 10. Inapomalizika idda yake, kunakuja wanaume wengine ndio wanakuja kumposa, wanakuja kumuoa. Tayari umepokonywa haki ya pili. Yule si mke wako tena, anakuwa ni mke wa mtu mwingine. Jambo la tatu, Allah jalla fi'ala amekujalia mali. Mali ile baada ya kufa tu, mali ile watu wanagombania, watu wanazozana, watu wanapigana. Yule akisema ile nyumba ya sehemu fulani ni ya kwangu, lile gari la baba aina fulani ni la kwangu, kile kiwanja aina fulani ni cha kwangu. Wala hawakai wakafikiria wakasema, baba ameondoka, hajaacha hata chochote cha kumfanya anapokuwa ndani ya kaburi, thawabu zitaweza kumfikia, wacha tumjengee msikiti, wacha tumchimbie kisima, wacha tumjengee madrasa ili iwe katika sadakati jaria. Watu hawakumbuki. Wote waliokuwa wakikupenda ndio wakati huo wamekaa kikao, kabla hata haujazikwa, watu wanapanga mikakati ya kugawanya mali yako. Fa innaka ya abdallah Hakika yako wewe mja wa Allah, la tadri ghadan masmuk, hauwezi kujua kesho jina lako litakuwa jina gani.